Sisi tunaishi ni matunda ya sadaka zilizotolewa na wazazi wetu na wabibi zetu, jinsi walivyoishi na kuenenda na nani? Na Mungu. Kwa hiyo inawezekana mpaka sasa hivi hatujatumia sadaka yetu. Yaani ile ya kwetu tunaitoa sasa hivi hatujaitumia. Tunatumia za bibi zetu, babu zetu walizozitoa kwenye kazi ya Mungu. Mungu anasema hawa ni watoto, ni uzao mteule huu ambao watu walifanya agano na nani? Na Mungu. Kwa hiyo tunaishi kwa namna hiyo. Kwa hiyo wengine wanaishi kwa neema hata wasipokuwa wacha Mungu, lakini kwa sababu kuna watu ambao walitoa sadaka kwa ajili yao, wanajikuta wanaishi vizuri. Anasema sisi naamkaga hata siombi, lakini maisha yangu yanaenda. Yeye anaweza kafikiri ya watoto atakuja kuenda hivyo hivyo, kumbe yeye hajapata chochote kwa ajili ya nani? Ya watoto wake.
Kuondoka kwa mtu yoyote ni mwanzo wa kuinuliwa kwa mtu mwingine, kama yule aliyeondoka au zaidi ya yule aliyeondoka. Mchawi hafi mpaka apate mtu wa kumrithisha uchawi wake, na asipopata anateseka sana. Kwa hiyo kufa kwa mchawi ni kuzaliwa kwa mchawi mpya mwenye nguvu kuliko yule aliyekufa, kwa sababu hatamrithisha mzee, atamrithisha aidha mjukuu au binti au kijana. Kwa hiyo mnaposikia mchawi anakufa hapo mtaani, inatakiwa mkomae kwenye maombi, yani afe na uchawi wake ufe. Akifa mzee wa ukoo, anazaliwa mzee wa ukoo mpya, na anaweza asiwe mzee akawa kijana. Kwa hiyo ni wakati kama mzee alikuwa baraka kwenye ukoo, ni wakati wa wamama kuomba apatikane wa kupokea atakayeweza kutegemeza ukoo. Kufa kwa mtumishi, lazima azaliwe mtumishi mwingine mwenye nguvu ya Mungu, aidha kuliko yule au kama yule. Maana kusudi halifai, roho haifi, ila kibebeo cha roho kinakufa ambacho ni mwili. Kwa hiyo wamama wazuri waambatane na viongozi wao wale ambao wako makini, ili wapokee kitu kilichoko ndani yao. Hallelujah.
Mambo yanayosababisha watu wasipate utajiri, kwa maana nyingine wasipate mara mia. Jambo la kwanza ni tafsiri isiyo sahihi ya maandiko. Kwa mfano, ni rahisi ngamia kupenya tundu la sindano kuliko tajiri pia katika ufalme wa Mungu. Mtu anaweza akasimamia andiko hilo, na akisimamia andiko hilo tafsiri yake anaona kwake utajiri ni kama kitu ambacho hastahili kuwa nacho nani mtu. Soma Mathayo 6:26 anasema, waangalieni ndege wa angani, hawalimi wala hawana ghala, lakini maisha yako. Kwa kuna watu wanatumia andiko hili kuona kwamba Mungu atawatunza, Mungu atawatunza, hawawajibiki, hawafanyi kazi, wanakaa tu katika mazingira ambayo bila kuwajibika, wanafikiri tu maisha yatatokea tu kama wana wa Israeli walivyoshushiwa ile mana kule jangwani. Lakini tunafahamu hata wana wa Israeli baada ya kufika kile kituo cha Gilgali, kama utasoma kwenye kitabu cha Waamuzi pale, unaona kuna mahali mana ilikoma kushuka mbinguni. Hata wale kware walikoma kutokea. Kwa hiyo wakaanza kujitegemea, wakawa na mawazo ya kujitegemea, kwa maana ya kutoka pale walipo ili waweze kuhakikisha maisha yao ya siku kwa siku. Kuna wakati sisi kama mtu mmoja mmoja, kama familia, kama kanisa, tunashindwa kupiga hatua kwa sababu tuna tafsiri maandiko vibaya. Waangalie ndege wa angani, hawalimi, hawakusanyi, ila wanakula. Lakini ukisoma kwa umakini zaidi unaona Biblia inasema waangalie. Biblia haijasema tuwaige, imesema tuwaangalie. Tafsiri nyingine, kuna vitu Mungu ameweka, kwa hivyo tukijifunza tunaweza tukapata somo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kujifunza tutapata nini? Somo. Tutapata somo. Sisi kuna wakati unakuta mtu kwenye mazingira yake ana namna nzuri ya kutoka kimaisha, lakini jinsi anavyoyatafsiri maisha anazidi kuwa maskini. Na mtu ambaye ameshajichuni hivyo kwa kutafsiri, ni kama anasubiri kila saa apate riziki au mkate wake wa kila siku na kula, na anategemea tena kesho atafanyaje. Mtu kama huyo hata ukimpa kuku kamwambia kafuge, akikaa naye siku mbili tatu anamchinja. Anasema siwezi kulala njaa na kitoweo kiko hapa.